Dakika 18 nikakuta gari ambalo limesimama mahali panaitwa Mbuyuni. Nikatupa macho nikaona hapa hakuna usalama, lakini nikapita kwa sababu nimeshapita mahali pengi, hata maadui nikawasalimia habari za asubuhi. Wakashuka, mmoja akashuka na bastola. Nilikimbia hilo gari, nilikwenda kwenye korogation kama ni kwenye lami. Wakanifuatilia mpaka kituoni. Walipofika pale wakakutana na mpaka mafuta, wakakimbia. Kwa hiyo leo asubuhi nimepita pale nikaondoka zangu taratibu, lakini ninaangalia kwenye side mirror, na sasa hivi sitaangalia side mirror tena. Nikaenda nikapaki pale ibadani, nikaongea na mlinzi, nikamwambia mimi ninaelekea mlima wa Olo. Sasa nilipotafuta usafiri wa kuja huku, nikakuta yale magari ya kwanza yameshapita. Ikaja basi moja linasema Kinyerezi, Kinyerezi, Kinyerezi. Nikaona afadhali niunganishe nikashuke Bima. Hakuna mtu anayepanda na wako wengi hapo wa Ubungo, walikuwa kama 8. Nikaingia, wakaniambia mzee unaenda wapi? Nikamwambia mimi naenda Ubungo. Akawaambia hao wanaenda wapi? Nikamwambia sijui, labda kondakta wauliza. Akauliza wakasema wanaenda Ubungo. Walikuwa watu kama 8. Basi akasema, akamwambia kondakta, basi waambie waende Ubungo, wapande. Sasa nikashangaa, yule dereva akagombana na kondakta, usikii huyu mzee amesema anakwenda Ubungo. Mara pampa Ubungo, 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 mataa. Yaani ni jambo la ajabu, kulikuwa kuna gari la Ubungo ambalo limebeba abiria, kulikuwa hakuna abiria wengine wengi. Nikashangaa, kumbe hakuniona mimi, amemuona mzee wa siku ambaye ni baba mpaka mafuta, ambaye yeye walimuona, wakatuleta wale wanane mpaka pale Ubungo mtaa. Akabadilisha kwenda Kinyerezi. Hilo nikajifunza kabisa, lakini hili limenipa hamasa kabisa ya somo la leo. Yaani kule ninapoombea physically kwa mataifa yote na wenye vita na wenye nini, sasa nitakwenda physically kabisa kwa uhalisia. Shika neno. Sijui nauli itatoka wapi, najua ni kwa Baba, mahali pa kwenda naye.
Ni hivi, sikiliza kwanza. Swala la nauli halikuhusu kwa sababu anayesafiri sio wewe.
Kwa hiyo kila mahali nitafika kwa mamlaka ya damu ya msamaha.
Nimekuwa mshikano kuleta na makubwa. Kwa jina naitwa Bwana Mstareheshwa Israel. Kipekee kwanza kwa moyo wa shukrani
Sasa mwende haraka haraka, maana tuna dakika chache hapa. Mungu awawezeshe. Naona tuna nusu saa tu na tunataka tuimbe, tuinue ibada, tuanze kurusha matangazo. Mungu awawezeshe. Sasa naona mko wengi, hata dakika tano tano haziwatoshi, dakika mbili mbili, maana fahari ya Bwana na nani Genesis na Bukavu wamemaliza muda wote. Sasa dakika mbili mbili.
imekuwa kwa moyo mkubwa wa unyenyekevu mbele za Mungu. Nimshukuru Mungu kwa kuwa Mungu ametupa moyo mpya kabisa. Nimshukuru Mungu kwa ajili Baba Mpaka Mafuta, kwa ajili ya kituo ambayo Mungu anaendelea kutuonyesha kupitia mafuta makubwa Mungu aliweka ndani yako. Lakini kipekee pia nimshukuru mama kwa ajili ya Mama Roni kwa unyenyekevu mkubwa ambao Mungu ameendelea kuwapa kwa habari ya kukamilisha kazi ambayo Mungu ameweka ndani yetu kwa ajili ya utukufu wake. Namshukuru Mungu sana sana kwa ajili yao. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya njia moja ya Mungu Baba, ile njia ya kaskazini. Namshukuru Mungu sana kwa kazi ambayo Mungu anafanya kupitia ile njia. Tumeanza kazi mahali pale. Namshukuru Mungu kwa kuwa yeye mwenyewe amenunua vyombo, yeye mwenyewe amenunua viti, na naona maongezeko makubwa ya kazi kubwa ya kanisa inakwenda. Namshukuru Mungu kwa uwezo na nguvu zake. Namshukuru Mungu pia Kwa ajili ya kusanyiko kubwa la ufahamu ambao Mungu ametupa. Mungu awabariki. Asante.
Haleluya. Shika neno. Naitwa Kuhani Wisdom Shangwe, natokea njia moja ya magharibi. Shika neno. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mema yote ambayo ameendelea kututendea. Namshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka za limbuko zote za kujikabidhi kwa Mungu ambazo tumetoa. Lakini vile vile namshukuru Mungu kwa ajili ya mambo mengi ambayo ameendelea kuyatenda kule njia ya magharibi. Namshukuru Mungu kwa ajili ya program ya kila kuhani kupata farasi wa moto ambayo inaendelea vizuri. Mara ya kwanza wakati tunaanzisha hiyo program tuliona ni kitu kigumu, lakini kumbe Mungu Baba anafanya mwenyewe. Mpaka sasa hivi tumefikisha makuhani wawili ambao tayari wana farasi wa moto. Na katika programu hiyo ambayo Mungu ameianzisha mwenyewe tumeweza kununua jumla ya magari 8. Ninaamini kabisa muda sio mrefu kila kuhani atakuwa na farasi wa moto. Tukitoka programu hiyo tutaingia programu ya kumjengea kila kuhani nyumba. Kwa hiyo mambo yatakwenda vizuri. Mungu akawabariki.
Shika neno mwenye makubwa. Namshukuru Mungu Baba mno kwa mahali ambapo ametufikisha leo, mahali ambapo tumepewa moyo mpya kabisa, moyo usioangalia tena kushoto wala kulia, kwa kuwa kabla ya sasa ni kweli kabisa nilikuwa na tabia nyingine za kuangalia kushoto na kulia kutokana na yale ambayo yalikuwa yanatokea, lakini kuanzia sasa sitaangalia tena kushoto wala kulia. Kwa jina naitwa Majira ya Saba au zamani Joshua Elia. Ninaongoza njia moja ya kusini, mkoa wa Iringa zamani au Ufunuo au zaidi ya Ufunuo. Namshukuru Mungu Baba kwa hali ambayo niliikuta baada ya kupakwa mafuta na Mungu Baba kupitia paka mafuta. Kulikuwa hakuna amani kabisa katika njia ile, na kulikuwa na vurugu nyingi na vituo vyote vilikuwa vimesambaratika, lakini atukuzwe Mungu Baba, sasa hivi amani imetawala vituo vyote. Pia katika kituo cha mkoani kulikuwa hakuna jengo, tulipata mahali pa holi na tumelipia na tunaendelea vizuri na maongezeko yanaendelea vizuri. Na pia tunamshukuru Mungu Baba kwamba kuna uwanja na jengo ambalo lilitolewa na Mtakatifu na tayari tumeshaanza kukusanya fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo. Namshukuru Mungu Baba pia kwa ajili ya leo, kwa mahali ambapo Mungu mwenyewe ametufikisha na kutuketisha pamoja na yeye katika mlima wa mkutano. Najua ni mahali pa ajabu ambapo hakuna mwingine ambaye ana nafasi hiyo ila mimi na wewe. Na ninatambua kwa mahali ambapo tupo sasa mabadiliko ni makubwa mno, kwa sababu ile ambayo haki yangu na haki ya watakatifu wote iliyokuwa haipo imerejea. Na zaidi sana Mungu ametuambia na ametuagiza kabisa, zaidi la msingi, haki ambayo tumeipata kuliko nyingine zote ni ufahamu. Na kwa kuwa tumepata ufahamu, haki hiyo tayari imeingia ndani yangu, na najua wale ambao nawaongoza na wale ambao naongozwa nao na wale ambao namtangulia na walioko nyuma yangu, wote tumepokea kila tunachokitamani kinachoonekana pia. Kwa hiyo tunarudisha sifa na heshima na utukufu kwa Mungu Baba kwa ajili ya haya yote kwa damu yake mwenyewe.
Shikameno wenye neema kubwa ya kutisha. Naitwa Lango la Mbarikiwa, msimamizi wa njia moja mashariki. Kwanza namshukuru Mungu Baba kwa ajili ya ufunuo wa neno kila lango linapoitwa leo. Shuhuda wa pili, namshukuru Mungu Baba kwamba njia moja mashariki sasa hivi ni ya Mungu Baba mwenyewe, inamilikiwa na kuongozwa naye mwenyewe. Tatu, namshukuru Mungu Baba ametufutia utumwa katika njia moja ya mashariki. Kulikuwa na utumwa wa kutokuwa na majengo ya kanisa, Kulikuwa na utumwa wa kutokuwa na viwanja vya kanisa. Namshukuru Mungu Baba, mkoa wote wa Agano la Kweli tuna viwanja vya kanisa. Namshukuru Mungu Baba pia, wakati naenda Agano la Kweli jengo lilikuwa pale tu Agano la Kweli mjini Korogwe ndo walikuwa wameanza, sasa hivi limekamilika. Muheza liko jengo, Handeni wanaanza kujenga jengo la kanisa. Nimeenda kule Tanga Agano la Kweli sasa, miaka minne yote niliyokuwa nimekaa kule, sasa hivi mwaka wa 5, wilaya ya Pangani tulikuwa hatujaenda na kiwanja kilikuwepo kule. Sasa hivi ninavyoongea kuhani ana mwezi mmoja na nusu kule. Pia Kilindi kwa kweli kuna mahali utumwa mgumu ulitokea, lakini sasa hivi tunavyozungumza kuhani wetu yuko kule. Pale mjini kuna vituo vingine vitatu vikubwa vimefunguliwa, lakini vile vile vituo vingine kwenye njia yetu yote kwa ujumla vilivyokuwa visuisui kabisa, Mungu amevibadilisha, amevitoa pale vilipo. Tuko mahali pa Mungu Baba mwenyewe kwenye mlima wa mkutano wake na uzao wake. Namshukuru Mungu Baba, imekuwa.
Shika neno mejani makubwa. Naitwa Kuhani Nafsi inayomjua Mungu Baba. Ni kuhani ambaye nilipata neema kusimamia njia ya mlima wa ufahamu wa Mungu Baba. Namshukuru Mungu tangu nimeenda mlima ule wa ufahamu kama msimamizi wa njia na mwaka mmoja na nusu sasa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema na kibali ambacho Mungu amenipa kufanya kazi pale. Tulienda, tulikuwa hatuna mahali pa kufanyia ibada, tulikuwa tunafanyia ibada wilayani. Baada ya kama wiki moja, Mungu alitupa mahali pa kufanyia ibada na ofisi ambayo ilikuwa ina rumu 8 pale katikati ya mji. Namshukuru vile vile Mungu, tumepata vile vile mahali ambapo tunapofanyia ibada. Mtakatifu aliyokuwa ametoa mahali pa kufanyia ibada kwa mwanzo ambapo ilikuwa kuna rumu 8, ndiyo huyo huyo akatupa mahali pa kufanyia ibada pale katikati ya mji. Ni mahali ambapo ni pazuri. Namshukuru Mungu, ni eneo kubwa lina wastani wa kuingiza watakatifu 400, na hata mpaka mafuta alipokuja alifikia pale. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hiyo, kwa sababu Mungu afanye kazi kwa sababu na fedha, bali anafanya kazi kwa sababu ya neno lake yeye mwenyewe. Kwa hiyo vyote hivyo alivifanya yeye mwenyewe. Na nilienda vile vile nikiwa nimeacha farasi wa moto kule nafsi inayomjua Mungu, nikawa nimeenda. Nilipofika pale nikakaa, baada ya muda kidogo Mungu akanipa Land Cruiser Prado nzuri kabisa. Nilikuwa sina mlima wa moto wa kuishi, lakini Mungu sasa amenipa mahali pa kuweza kuishi. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hayo ambayo Mungu anatenda. Na njia ile kulikuwa hakuna makuhani, kuna wilaya ya Kasulu ilikuwa haina kuhani, wilaya ya Kibondo ilikuwa haina kuhani, Uvinza kulikuwa hakuna kuhani. Sasa hivi makuhani wako hapa wote wa njia ya ufahamu, wa njia ya ufahamu wa neno. Namshukuru Mungu sana kwa kuwa wanapokuja namna hii inaashiria kabisa kwamba mambo huko vituoni ni mazuri, hatuna njaa wala hatuna shida. Shika neno mezani makubwa. Na sasa hata kama tulikuwa tunanyoa vipara, sura yetu haionekani kwa ukamilifu, sasa hivi hatuna vipara, tunanyoa. Kwa hiyo kila mmoja unajua kwa picha namna hiyo.
Shika neno makubwa. Jina langu naitwa Kuhani Shebati Akili Halisi ya Mungu. Niko kwenye njia ya mlima wa ufahamu, lakini kwa mkoa wa Kagera, nafsi na ujio wa Mungu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ujio wa Baba Mpaka Mafuta. Kulikuwa kuna barua kama tatu za kutoka manispaa kwa ajili ya kusitisha matumizi ya vyombo. Lakini baada ya mjio wa baba na kutoka pale, walitembelea maafisa wa manispaa, mainjinia. Lakini nachomshukuru Mungu, walipokuja wakaingia ofisini, wakakaa pamoja na mimi, wakaniambia, sasa kwani tulivyoona hii kanisa tunaona tukutolee ramani ya fence ila uendelee kutumia vyombo. Kwa hiyo namshukuru Mungu wameshanitolea ramani ya fence, tunaandaa material kwa ajili ya kuanza kujenga fence. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Lakini pia jambo ambalo nilistaajabia Mungu sana, walipokuwa wanaondoka pale ofisini wakabeba simu yangu ya masomo wakaondoka nayo kwenye gari. Nilipowafuata wakaniambia, unajua pale tusamee, utukufu ni mkubwa mno, ndio maana tulijisahau kwa jambo hili. Kwa hiyo nimshukuru Mungu kwa sababu ya kukutana na Mungu mwenyewe kwenye ofisi ile na kugeuza mtazamo waliokuwa nao wa kuja kusitisha moja kwa moja, hatimaye wakabidi wanitolee hilo nani. Lakini pia jambo la pili, nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya uthibitisho wa lile fundisho ambalo Baba alitufundisha Mwanzo 6 kwa ajili ya uzao wa Mungu na uzao wa wanadamu na uzao wa wana wa Mungu ulipokuwa ukizaliana. Somo lile Baba alipofundisha hapa, Yule mtoto aliyemtolea mfano